A BBI push by Baringo Senator Gideon Moi in Samburu County today has seen a declaration by members of the Samburu County Assembly to support the process immediately the IEBC finishes the verification of signatures. And yet again, signs of a mega coalition before the 2022 general election were evident as Gideon Moi hinted at a super alliance.
Gideon Moi's countrywide tours in support of the quest for a referendum continued in Samburu, with today's push having a little difference as it started with a closed-door meeting with MCAs from the county in full realization of the role the assemblies will play in the process.
Samburu itakuwa kaunti ya kwanza kupitisha, na hii ni hakikisho ambayo tutawaambia. Tumeweka kidole kama representative wa Samburu na tunajua ni nini iko ndani.
Spika amesema na ametuhakikisha wako tayari, watapitisha.
Moi once again steering the process of pushing for the referendum.
Yale ambayo iko ndani ya BBI na wengi wamesema ndio yale ambayo itasaidia sisi, hasa sisi wafugaji.
With regards to his ambitions for presidency, Moi hinted at a possible super alliance comprising of political heavyweights.
Tuhakikishe tunaunga nani? Uhuru Muigai Kenyatta. Na tuko na marafiki, tuko na rafiki na Right Honorable Raila Amolo Odinga, tuko na rafiki na Musalia Mudavadi, tuko na rafiki na Kalonzo Musyoka, tuko na Wetangula, Oparanya, tuko na wangapi? Wengi. Na sisi zote tunaenda safari moja. Huko mbele, usistuke, huko mbele risasi moja itatoka. We must be focused and focused in the interest of our people. We cannot be distracted by shenanigans.
The leaders present also lauding the document, stating that it is timely.
Tuko nyuma ya President Uhuru. Kila serikali yote, mimi nakwambia ukweli, unajua mimi sinanga siri.
Mimi nilisoma na kuna mambo mazuri na tunaendelea kusupport.
So mambo hiyo ndio tunataka yenye nakuza mwananchi wa kawaida.
Hii katiba ya BBI itatupatia nafasi ya kuweka vijana kuwa na commission ya youth.
Lazima tukue ndani ya serikali, ndani ndani.
Samburu was the ninth stop for Gideon's campaign, with more visits to various counties scheduled. Ibrahim Karanja, KTN News.
Now, the late John Nyaga has been eulogized by his former colleague.